Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti. Tuko ndani ya kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 mstari wake wa 13. Iko kashairi kafupi kabisa. Maandiko nasema usiue. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwanazareti, ninakabidhi muda huu mkononi mwako na kwa kila mtu ambaye ananifuata kwa hii wakati. Acha ujumbe huu upate kuweza kuwafikia kila mtu ambaye ananifuata kwa hii wakati, na uwapatie mafundisho kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu, ili kwamba wapate kuelewa ujumbe huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Ndani ya kitabu cha Exodus chapter 20 verse 13 inasema usiue. Usiue, you do not kill, you shall not kill. Usiue ni andiko nasema usifanye nini? Usiue. Iko kati ya amri 10 za Mungu. Na Yesu Kristo alirudilia wakati wa Agano Jipya akasema usiue. Bwana asifiwe. You shall not kill. Hauwezi ukaua. Nini kuua? Kuua ni kuondoa uhai wa mtu, kumumaliza. Hii kuua iko kinyume ya sheria. Na leo mauaji iko mingi sana. Mauaji iko mingi sana. E surtout kuko mauaji ambayo iko autorisé. Iko autorisé. Tunajua ba criminel ni ba mingi sana, bana bakamata banatia ku prison na bana bakondane mpaka, yani banawatia kifungo ya kufa kwa sababu aliua. Kuua ni kitu kibaya sana. Kuua, maandiko nasema usiue. Ukaua umevunja sheria. Kwa hiyo mtu mwenye anavala condom, eske anajua kama ile spam yenye inaingia mkondom inatupwa? Ulizo kwangu sio kuua. Amerika, wale wa political leaders benye watu wengine wanafurahia. Kuna watu wengine wanafurahia wale wanawaita sijui wa mimi siko politicien, wanafurahia sijui ba democrat, bengine biko contre Republican. Democrat iko na policy ya abortion, ase mwanamke iko na uhuru juu ya mwili wake mwenyewe. Mtu mwenye uko na akili timamu, batu biko nafanya sacrifice ya kuua watoto na iko legal. Ni kusema kwanza, ni kusema ukiua ukafanya abortion haujafanya zambi, ndo vile sheria yao inasema. Sasa tuko muinji ya namna gani ambao wanaua? Eske unajua ule mtoto kesho atakuwa nani? Wakati unamuua, unamtia hata ikuwe mimba ya mwezi moya, wiki moya, siku mbili, siku tatu, hata ikuwe mimba ya ngapi unaua. Mimi nasema hata kwanza na kondome ile sperme yenye inaenda mkondome. Juu batu anasemaka ah no, ile ni protection. Na kwa nini uende fanya dhambi? Kwa nini uende kukamata? Kwa nini? Kwa sababu kwenda kufanya na kondome inamaanisha kama ulienda fanya dhambi. Kwanza dhambi yenyewe iko infection, inakuua. Inakuua mwili, roho na nafsi. Sasa kwa nini uende fanya dhambi? Kwa nini kondome banazigawanyaka watoto kwa masomo? Manake bana autorize sex. Bwana asifiwe. So maandiko nasema usiue. Usiue. Abortion iko kuua. Biblia nasema Mungu anatubariki na uzazi, na uzazi yani mtoto ni zawadi ya mwanamke, ya mtu, ni zawadi yetu sisi wazazi, na anabariki uzazi wa tumbo yetu. Kwa hiyo wakati wewe uzazi unaupata ndani ya tumbo unaitoa kwa sababu uko na droit ya kuweza kufanyia mwili yako kenye unataka. Inji gani tunaishi ndani? Ni kusema kwamba Biblia takatifu haituongoze tena kama kanisa, lakini Tunaongozwa na nguvu za ulimwengu wa giza ambao zinatuzunguka. Maandiko nasema usiue. Ukatoa mimba, haijalishi mimba iliingia ndani ya uzinzi, iliingia ndani ya njia gani, iliingia ndani, hauruhusiwe kuitosha. Kila mwenye anatoa mimba iko criminel. Kwa hiyo wakati President Trump alipostule na anasema no abortion, raison ya kwanza nilimvote ni kwa sababu anakatala kwanza uuaji ya watoto. Raison ya pili, hakuna vita, sijue Israel, sijue Ukraine, sijue wapi, sitaki vita. Ile ilikuwa raison ya pili. Habari za Black Matter, sijui anachukia ba Black, iko racism. Hii siwezi kujiangaje mu vita yenye sijui ilianjaka namna gani. Faida kubwa ni kwamba hata haiko tu Amerika, lakini dunia mzima kunakuwa amani, ni msaada ya watu dunia mzima. Inaweza kuwa kosa kwa msaada yako we black moya, black mbili tatu hapa Amerika. Ndio unasema anafungia wa immigré kuingia. Kama vita inaisha kwetu tutakimbia Amerika, Amerika utafika Amerika tuko unatembea, unalipa visa billet, unatembelea Amerika, ukipenda kununua kwa uwanja unanunua kwa sababu nje yako uko na amani. Faida gani tufurahie kukimbia kudamu ya wenzetu? Damu ya watu iko na mwangika, alafu tufurahie kukimbia. Kama Trump anaikala kwenye kiti, atafanya, haiko Mungu, atafanya kadiri ya uweza wake na mengine Mungu atafanya. Basi maandiko nasema usiue. Tukuru, anayevala kondome ni muuaji, anayetosha mimba ni muuaji. Kamala Harris iko démon pamoja na Joe Biden, bote mwile politique yabo ile ya ba démocrate, ce sont des démons, mashitani. Kila mwenye ana support Yesu, kila anaye support Yesu ule, hata kama ni mwanadamu, ako na nafasi ya kuweza hata kutetea hata kwa wakati moja, dakika moja, jina la Yesu Kristo, na kuweza kusema kwamba Biblia tunaweza kusoma na tunapata pasha haki ya kuzungumza na kuomba. Naita maombi kwa kila Mkristo. Haiko kusema kwa sababu Trump amepita mara mia tuna vita inaanja sasa. Inawezekana hata kama Trump amepita, kuko vita. Kila mtu mwanajua iko muombaji, Mkristo, un chrétien ama muamini mwamempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi, unahitaji kuomba, unahitaji kujiombea kwa sababu vita inaanja. Ndio Trump amepita, lakini kuko des forces zenye zinaenda kuingizana, na pia inawezekana Trump atakuwa president wa mwisho wa Amerika, kwa sababu kama anakuwa president wa mwisho wa Amerika ni kwamba kuko force zengine mapei zenye ziko natafuta kukamata ile wanataka première puissance mondiale. Kwa hiyo kuna vita kubwa après hapa, kuna vita kubwa après hapa. Mimi naogopa sana Trump anaweza kuwa president wa mwisho mu Amerika, na Amerika inaenda kuingia mu division kama tusipoomba, inaenda kuingia division, yani pouvoir ama puissance, première puissance mondiale inaenda kufanya shift, inaingia katika nchi zingine, continent zingine. Hii niko nakwambia kama mtumishi wa Mungu, mimi siko nabii, naongeaka tu kile kenye nasikia roho ya Mungu anaongea. Siko nabii, sitajita prophète au mimi na prophétiser. No, mimi nasema kile kenye mimi nasikia roho anaongea. Tusipoomba kuko shift ya pouvoir mondial kuingia mwingine inchi na mwingine inchi, na inawezekana Trump mwingine president akiingia atakuwa tu ni mkorofi, me inawezekana kama Trump anaweza kuwa president wa mwisho kwa ajili ya Umoja wa Mataifa, ile mnasemaka première puissance mondiale. Mungu akubariki, lakini ombi yako njo itaendelea kukamatisha ile nguvu ya Mungu kuikala kwenye kiti ya presence. Yaani siseme yeye, ila ile tu kukiri kwamba Yesu njo Bwana inatosha kwa sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo. Ile prière, mtu anapiga magoti anasema Bwana ninakushukuru, inekala kwenye throne, kwenye ile banaita première puissance mondiale. Afadhali tupokee nguvu za Mungu kutoka kwa kiongozi mkuu.
Itakuwa ni vizuri zaidi sana, maana Yesu Kristo anakuwa kiongozi mkuu juu yake, na wakati anapoikaa kuweza kuzungumza kuhusu jina la Yesu Kristo, tutakuwa tumebarikiwa. Lakini shetani hana furaha. Wakristo, pasta, aposto, nabii, tunahitaji kuprie, ombeni mwalimu, sijui nani, sijui intercessor, ba intercessor tunahitaji kulamuka. Niko najisikia ndani mwangu lazima tuombe, tuombe, tusilale. Après succès njo wakati dhaifu sana yenye mtu anasemaka nimeshinda, nimeshinda, unaenda lala usingizi. Unapobarikiwa njo wakati dhaifu sana yenye mtu anasemaka nimebarikiwa, nimepata kenye nilikuwa naombea, nimejenga nyumba, unaenda lala. Njo wakati wa dhaifu sasa, shetani anakupataka pale. Usilale wakati umemaliza kushinda vita, maana nyuma vita kunaweza kuwa baka, kunaweza kuwa mambo inaweza kurudia tena, maana shetani hana furaha. Uliyempiga vita hana furaha, anaweza kwenda kuangaje ingine force arudie tena, angalie kisa kwa kupiga. Kwa hiyo Mkristo, ndiyo sisi hatuko wapolitisie, lakini katika ulimwengu wa roho pia kuna vita, kuna vita. Usipokesha kuna vita. Neno linasema usiue. Unaweza ua kwa masemi, unaweza ua kwa matendo, unaweza ua kwa kutakia mtu mabaya. Usiue. We na wote ambao wanafanya abortion, wanavala condom, uko criminal mbele ya Mungu mbinguni auingie. Basi Mungu abariki neno lake. Partage kama utapenda. Sema upartage kama utapenda. Nenda kumalizia hii neno kwamba ndani ya kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 13 nasema usiue. Nenda ikumalizia na storia ya watoto wawili, ni wanafunzi. Ile siku Kamala alikuwa anafanya nani yake ya mwisho kuelekea uchaguzi, ni kusema ilikuwa tarehe 3 ya mwezi wa 11 hii mwaka 2024. Wanafunzi moja walikuwa wameenda pale kumkutano ya Kamala ya mwisho ili kwamba kuingia ndani ya uchaguzi, siku ya uchaguzi. Unajua kuchagua iko inatoka Mungu anakuachia, anatuachia uhuru ya kuchagua mwenye tunataka. Baviana ni Wakristo, walikuwa viana wa Kristo wawili walienda kuhudhuria ile mkutano, na walienda pale ili kwamba wasikie kama atasema neno kwamba kutoa mimba iko ruhusa, inaruhusiwa ama iko njia sahihi, sio makosa. Wakati walipofika pale wakasikia kwamba mambo iko naongea ni ya kishetani kabisa. Wanaona kwamba mtu huyu, kwanza kitu cha kwanza alisema hakuna Christmas. Ile mnasemaka mna celebrate Christmas, na sio Wakristo wengi wengi kabisa tunasema hakuna siku Yesu, tunaweza kucelebrate siku Yesu alizaliwa. Wakati Yesu amezaliwa ndani mwetu ndio tunaweza kucelebrate. Me kama uko chrétien, zile masiku hata kama wanasema zilichaguliwaka kwa sababu ya watu fulani fulani, na wangi wanazifanya kuwa ni masiku haziko sahihi, lakini zinaitwa kwa jina la Bwana. Bwana sifiwe. Hata kama ni siku, kwa sababu kila siku ni siku ya Mungu. Unaweza kuomba leo naye ni siku ya Mungu. Unaweza, mimi naenda abudu kwa sababu Yesu alizaliwa ile siku, ninaenda kuabudu kwa sababu Yesu alizaliwa ndani mwangu siku zote. Bwana sifiwe. Nenda kumtukuza Mungu kama zingine siku, siende kutukuza siku. Hatu abudi yake siku ya Christmas. Me Kamala akasema no more Christmas. Automatically kwa Mkristo utasikia vibaya kwa sababu unaona kwamba ama anapingana na Biblia. Kila kitu kikilingana na maandiko matakatifu, kikilingana na Biblia, kikilingana na matendo ya Wakristo, kwa sababu haiko kila kitu mpaka kiandiko. Bwana sifiwe. Ukalingana tu na matendo, kwa sababu matendo ya watumishi wa Mungu kuna mengi ambayo hayaandikiwa ambao wamefanya. Ni muujiza inatokana na nguvu za Mungu, lakini hayaandikiwe. Bwana sifiwe. Hawezi kaiongeza ndani ya Biblia kwa sababu maandiko nasema usiongeze au kupunguza. Ile nguvu maandiko, maneno linaandikwa ndani limesema katika Biblia ndio imetupatia inatu energize kuweza kuperform venye tuko nafanya. Kwa hiyo acha nikwambie jambo moja sasa. Hao watoto vijana wakasema habari za abortion, kutoa mimba iko kishetani, lakini sisi tunatangaza kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme. Mara mia kunatokea mwanamke mmoja anasema, wewe hauko mtu wa hapa, hauhitaji kushimama hapa, hii mkutano sio wako. Akamfukuza, akasema Yesu ni Bwana wa mabwana, hakuna kuwafanya abortion tena. Waka withdraw kutoka kuile Kumuvote ule Kamala, wakahamia kwa kumvote Trump. Wakasema kumbe Trump alikuwa iko vérité, iko nasema ukweli kulingana na gisi kusema kwamba watu ambao wanaua, wanakata mimba, wanaua watoto involontairement, iko abuse. Na hawa watu walipigwa marufuku. Tafuta kwenye YouTube pale wanasema Student Christian American balifukuzwa kwenye mkutano ya Kamala, na alafu pale face yenye Kamala libaonesha, bakaona Kamala iko Satan, anatumikia shetani, iko evil lady. Kwa hiyo ndo bakaachana na hayo. Bwana sifiwe. Kwa hiyo ndugu mpendwa, jua kuchagua. Maandiko nasema usiue. Mimi nasema na mwanavala kondom mjina ya kujiprotéger. Kama Mungu anakupatia uzazi, amekupa. Ingine mnafanyaga vitu kwa uvicho. Ile inakuwa message ya Mungu kwa kuonesha kwamba ulikuwa unafichama lakini anakutosha nje. Sasa unataka kuua message. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa nini kujificha? Kwa nini? Kwa nini kufanya matendo ya mbaya? Kwa nini? Ha, kondom. Kondom naye ni zambi. Kuvala kondom iko péché. Kondom ni péché kwa sababu na kenye ulienda fanya kule uko naogopa uko affected, wakati uko unajiaffecte mwele zambi yenye unafanya. Unaogopa nini? Wewe mwenyewe kwanza mzambi ni sumu. Zambi ni sumu, inashinda ukimwi. Zambi iko zaidi ya ukimwi. Sasa unajiprotéger contre nini? Bala benye banaolewa mbunyumba, amuhitaji kutumia kondome, amuhitaji kuua uzazi, aseme mimi sipendi kuzala tena. Kuko mwenye anatafuta ile uzazi anaikosa. Unapanga, aseme napanga, mimi natia depo nisizalake tena. Oh mama, unakuwa Mungu. Hiyo yote ni uwazi. Hiyo yote ni uwaji. Watu wanatia madepo, watu wanapanga uzazi, ni uwaji. Haro na akili zimtumikie Bwana. Ni uwaji. Mnakuwa na akili kushindia Mungu. Roho na akili ya wapi yenye Mungu alisema aseme mtapanga uzazi? Wewe ndio unaongoza Mungu. Hiyo yote ni matendo ya kipepo, matendo ya kimashetani. Nasema tena, kama unapanga uzazi, unachitobola madepo, iko zambi, unaua. Ndio maana kwa bengine banapanga, banajifunga, banajitobola mashindani ya kuzuiza uzazi na wanaua uzazi. Siku yenyewe anakia kuolewa, anataka mtoto anamkosa. Ndio mnaenda kuiba batoto ya batu. Na hapa unaona kwa nini bale watu wa sida banapendaka vita ikuwa inakuwa kwetu. Juu bauwe batu aina tofauti. Vita inakuwa kwetu Afrika, vita inakuwa sijui wapi, wapi, juu bauwe batu tofauti kusudi babebe ma hormone, babebe mapat zabo bake baziujishe. Njo kwenye kunafanyika ile matransgender, banahamisha mwili ya huyu banaitia kwa huyu. Mtu yuko mwanamume banamtia maziba. Mtu yuko mwanamke banamtia sex ya mwanaume. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa akili ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu anapatia huyu kiana, huyu mtumishi wa Mungu Trump, anasema hiyo yote anaenda kuivunja. Lakini anasema ni mtu pamoja na Yesu Kristo, tungemuombea, tushimame kwenye maombi. Mungu akubariki sana.